Mambo vipi mpenzi mtazamaji? Karibu tena kwa mara nyingine katika chaneli yetu. Nikukumbushe kwa yeye ambaye bado huja subscribe, subscribe, like, share na ucomment ili wa kwanza kupata notifications za matukio yote ambayo tunaposti katika chaneli yetu. Lakini pia kama ambavyo ni ada na sheria, ni kuhakikisha na kuletea yale matukio yote na habari zote ambazo zina trend kila siku. Basi mpenzi mtazamaji, nimeweza kukuletea habari ambayo inamuhusu mwanamuziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz pamoja na mzazi wake Zari the Boss Lady ambaye amezaa naye watoto wawili, Tiffah na Nillan. Lakini pia pamoja na familia Diamond Platnumz na mastaa wengine juu ya Zari. Sasa unajua ni nini ambacho kinaendelea kati yao? Kaa nami mwanzo mpaka mwisho ili niweze kukuhabarisha. Pia nikukumbushe, kama bado huja subscribe, subscribe ili tuweze kwenda pamoja na utakuwa umetisha kinoma noma zaidi. Sasa mpenzi mtazamaji, habari yenyewe ilianzia hapa. Diamond Platnumz aliweza kuposti katika akaunti yake ya Instagram kwamba atasaidia familia 500 kulipa kodi za miezi mitatu mitatu kutokana na hili janga la corona. Na baada ya hapo tukaweza kumwona Zari amemjibu kupitia Insta story yake kwamba anawasaidia watu, hajui watoto wake wanakula nini, wanaishiishije, yaani hela ya matumizi hatoi na hata kuongea nao haongei nao. Kweli hii ni haki? Unaacha kuijali familia yako unaenda kuwasaidia watu wengine. Hiyo hata dini haijasema. Na baada ya hapo tukaja kumwona tena Diamond Platnumz kupitia interview ambayo ameifanya na kusema kwamba baada ya kumwona Zari ameposti hivyo kupitia Insta story yake, akaamua ampigie simu na kuongea naye ili mambo yote yaishe. Kisha akamwambia baada ya korona kuisha watakuwa wanalea watoto wao vizuri tu na hela matumizi atakuwa anatoa, na hilo wamekubaliana na Zari. Sasa kilichoshangaza watu, Diamond Platnumz aliweza kuposti katika akaunti yake ya Instagram video inayomuonyesha anaongea na watoto wake Tiffah na Nillan na kuandika caption inayosomeka, hakuna jambo zuri kama kuamka asubuhi alafu unakutana na simu kutoka kwa watoto wako ambao unawapenda na unaongea nao. Yaani hapo akiwa anamaanisha Tiffah na Nillan, maana katika video hiyo ndo alikuwa anaongea nao. Hapo watu wakaanza kusema, yaani Diamond akishaongea na watoto wake tu lazima aposti ili tujue kwamba ameongea nao. Lakini huku wengine wakawa wanasema Diamond anataka amrudie Zari, maana hata watu wake wa karibu washaanza kuposti picha ambazo zinamuhusu Zari pamoja na video yuko na Diamond Platnumz. Sasa tukiachana na hilo na tukienda katika lingine kubwa, Zari aliposti picha katika Insta story yake na katika picha hiyo wakaja kuonekana Watandale wamekuja kujibu, yaani kucomment katika picha hiyo. Esma aliweza kucomment, lakini pia Jacqueline Wolper, Jumalokole na wengine waliweza kucomment katika picha hiyo. Watu wakaanza kusema, kwani hawa si walikuwa wanamfagilia Tanasha au kwa sababu sasa hivi Tanasha ashaachana na Diamond Platnumz? Ndo wanajikomentisha kwa Zari ili mapenzi ya Zari yarudi kwa Diamond Platnumz na waendelee. Sasa twende tukaone walivyo comment. Kama ambavyo unaona Jacqueline Wolper aliweza kuweka alama ya kopa na ile 100%. Tukaja kwa Jumalokole akasema mashallah na makopa. Tukaja kwa Auntezekiel na mwenyewe hivyo hivyo akaweka alama ya kopa. Tukaja kwa Esma Platnumz akasema oh nice jamani, kisha akaweka emoji na wengine kama ambavyo unaona hapo. Sasa hii inamaanisha nini? Eti mpenzi mtazamaji, usisahau kudropisha comment yako hapo chini. Lakini pia usisahau kuniambia Zari arudi kwa Diamond Platnumz wale watoto au wabaki hivyo hivyo. Pia usisahau kudropisha comment yako hapo chini. Na kama bado huja subscribe, subscribe, like, share na ucomment Ili uwe wa kwanza kupata notifications za matukio yote ambayo tunayaposti katika chaneli yetu.